Bandari ya Kilwa tofauti na bandari ya Lindi. Tofauti hii, bandari ya Kilwa ni bandari ambayo inapokea pamoja na meli za mwambao, bandari ya Kilwa inapokea meli za kimataifa. Kwa hiyo unaweza kwamba ina maana bandari ya Kilwa ina comply na sheria za kimataifa za uendeshaji wa bandari ikiwemo ISPS code.
Upande wa pili wa eneo hili ni makumbusho na kuna watalii wengi wa ndani na nje ambao wamekuwa wakienda kule. Hili eneo liko very potential. Ni eneo ambalo linaweza likaendelezeka. Unaweza ukajenga hapa magati ya kufa mtu mita 1000 ukazipata katika eneo hili. Kwa hiyo sambamba sasa na wadau wengine tunajaribu kuangalia namna ambayo tunaweza sasa tukasynchronize kile ambacho wanakitaka kutoka kwetu tuweze kukiingiza katika mipango yetu kuhakikisha kwamba tunakidhi haja ya matakwa ya wateja wetu.
Mwaka 2017-18 biashara ilishuka, tuliweza kuhudumia tani 635 katika lengo la tani 1800 kwa mwaka ambao tulipangiwa. Sasa baada ya kukabidhiwa hii gati mwaka 2018-19 biashara ilikuwa mpaka tukafikia tani 2278. Utakuta kwamba lengo lilivuka kutoka tani 1900 mpaka 2278, hiyo 2018-19. Mwaka huu wa 2019-20 mpaka sasa hivi tumeshahudumia tani 856, yani kuanzia mwezi wa 7 mpaka hii Oktoba. Kwa hiyo utakuta kwamba mpaka kufikia mwezi Juni mwakani nadhani tutavuka tena lengo. Lakini yote imepelekea kwa sababu ya kukamilika kwa ukarabati wa hii gati na vyombo vingi kuruhusiwa sasa kuja kuegesha hapa na kufanya kazi kwa urahisi.
Subscribe MCL Digital.